Nawashukuru sana kwa mradi huu mkubwa ambao unaendelea hapa. Kwanza tumefika hapa ili angalau kujiridhisha kuhusiana na speed ambayo mpaka sasa ni speed isiyoridhisha. Speed yetu na ya ujenzi wa uwanja huu hairidhishi. Hizi ni fedha ambazo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anazitoa ili kutekeleza miradi mbalimbali itakayokuwa na manufaa kwa Watanzania wote. Mkoa wa Dar es Salaam ni mkoa mkubwa sana kwa population ya watu, kwa uwekezaji na kila aina, na una viwanja vya aina hii pengine visivyozidi hata vitano. Kwa hiyo maana yake wazo la halmashauri au manispaa ya Kinondoni kuweza kuanza mchakato wa kujenga uwanja huu ambao utakuwa na artificial pitch, maana yake ni akili kubwa sana katika masuala mazima ya uwekezaji. Sasa tumewapatia hawa group 6 ambao ndio walioshinda hapa, na mimi ni watake kutoka kwenye halmashauri zetu zote za mkoa wetu wa Dar es Salaam, kwa wale wote ambao wanatengeneza historia ya kudelay kufanya kazi wakati pesa ipo ya kuwalipa, hawapaswi tena kupewa kazi. Kama mradi huu hawatakwenda kwa haraka kadiri walivyosema, maana yake hawapaswi kupewa kazi. Hawa nyinyi tumewapatia kazi mbalimbali hapa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. We have given you different projects to implement here in Dar es Salaam. But of course our hopes is almost the antonym of what's going on here. We expected that we have good resources, we have good instruments, we have good human personnel, we have everything.
No problem.
But what's going here, of course, is something that demoralized.
Yes, yeah.
Tunakuwa demoralized. Hamfanyi kazi vizuri. You are not, I mean, you are not working properly. And we want you now to work here day and night to finish as soon as possible before 30th of March.
No problem. No problem. Must be finish your
Tunataka angalau kabla ya mwezi March, before 30 of March.
Okay.
Sawa sawa?
Sawa.
Kwa sababu tusipofanya namna hii tutakuwa tunajiharibia wenyewe. Uwanja huu kama ambavyo mstahiki meya amesema, kama ambavyo mkurugenzi amesema, na kama ambavyo msimamizi wa wilaya hii ndugu yetu mkuu wa wilaya amesema, hapa tutaingiza fedha. Na ni vitu vya kawaida tu kuweza kuvijua kama ambavyo nilisema, lazima pia uangalie kwamba fedha zako zitakazorudishwa hapa, huu ni mradi for life. Kwa hiyo engineer, tumekwisha sema kwamba zile variations zote hakikisheni mnazi approve kama tu mmekwisha ziangalia kwa macho yenu mazuri. Najua mlimfukuza consultant, ninyi wenyewe mnaweza pia vizuri kuangalia logics na vitu ambavyo vinaweza vikawa hapa. Kwa hakikisheni kama vipo mnavi approve mara moja kwa ajili ya kuanza malipo. Kwa mfano hizo ducts kwa uwanja mzuri kama huu, ducts, haya mabomba akiwa nje ni uchafu katika uwanja. Lakini zaidi pia hapa bado hapana VIP, ile nini sehemu ya VIP. Lazima pia hapa ili jukwaa kuliangalia namna gani pia tunaweza tukafanya. Lakini pia uvunaji wa maji ambao mmeufanya ni jambo moja zuri sana. Hapa sisi huwa kuna mvua nyingi, baada ya muda tunaanza kulia tena kwamba hatuna maji. Sasa we have no water, lakini wakati tukiangalia hapa water table yetu angalau tutasema iko juu sana, hata tukitaka kuchimba visima au kutaka kufanya kitu gani, lakini unaweza pia kuvuna maji vizuri kabisa. Na kama unaweza tukavuna maji, maana haya maji ni mengi sana ambayo yanaweza kutumika katika shughuli nyingi. Kwa hiyo tunahitaji zile shughuli zote za kiinjinia ziweze kusimamiwa vizuri, lakini hawa jamaa tuwaeleze kabisa kwamba kama this will be the ongoing style, I will make sure I communicate with His Excellency Ambassador of China to make sure kwamba yeye na sisi tutakaa na kuangalia kwamba hawa watatakiwa tena kupewa kazi. Tumewapatia kazi Kinondoni, tumewapatia kazi Temeke, tumewapatia kazi Ilala. Lakini sehemu zote hizo hakuna kazi ambayo imekushafanyika vizuri. Na tukisha waharasi hapa wanakimbilia ubalozini kwamba sisi Tanzania tuna waharasi. I will be ready to harass you if this project not be finished as soon as possible. Umenielewa mpaka hapo? Report to your boss.
I will boss.
Report to your Boss. Soon after my visitation here, then call him back. Kwamba Mr. RC was here. Sawa sawa?
Sawa sawa.
And tell him with a strong tone.
Yeah, sure.
Na kwa manispaa yetu ya Kinondoni tumeona uwanja huu mzuri ambao upo kwenye hatua za ukamilishaji, lakini pia tuna stendi ya kisasa kabisa hapo maeneo ya Mwenge. Lakini ukienda pale Tandale pia tuna mradi wa zaidi ya shilingi bilioni 12. Miradi hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, itaenda kutengeneza ajira, itaenda kuleta watu pamoja, itaenda kutengeneza mapato. Na kwa mradi huu tumeambiwa kwa mwaka mapato yatakuwa si chini ya shilingi milioni 400. Na kwa pale ya stendi ya Mwenge, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Manispaa yetu imeshakusanya zaidi ya shilingi milioni 800. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa miradi hii miwili tu ni shilingi bilioni 1 na kitu zitakuwa zinakusanywa kila mwaka. Kwa hiyo ni miradi mizuri ambayo inaenda kutengeneza ajira na kutengeneza mapato kwa halmashauri yetu. Shida ambayo tuko nayo ni kwa mkandarasi. Kama ambavyo tumeona kazi hii ilikuwa ikamilike mwezi wa 12 2023, lakini mpaka leo mwezi wa pili kazi hii haijakamilika. Si kwamba manispaa haina hela, hapana. Manispaa imeendelea kulipa kila wakati kadiri certificate za malipo zinavyoandaliwa, na ya mwisho ni ya juzi ambapo shilingi milioni 400 imeweza kulipwa. Sasa nadhani huyu mkandarasi tuna haja kweli ya kuangalia utendaji wake wa kazi, na sisi kama wilaya tutasema mkandarasi wa namna hii hapana kwenye wilaya yetu. Na tuombe pia, maana yake inaweza kuwa na miradi hapa na miradi kwenye wilaya nyingine, muangalie kama mkoa, ili wakandarasi hao wanaorudisha nyuma jitihada za serikali, jitihada za halmashauri waweze kuondoka katika wilaya yetu ya Kinondoni.
Sisi kama madiwani kupitia kamati ya fedha pamoja na baraza tumekuwa tukibariki yote ambayo unayaona hapa. Hakuna mkwamo wowote kwa upande wetu kama alivyoeleza mkurugenzi. Tumetenga fedha katika bajeti yetu kuhakikisha kwamba uwanja huu unakamilika kabla mwaka huu wa fedha haujaisha. Lakini matarajio ya Kinondoni ni kutumia uwanja huu kwa ajili ya timu yetu ya mpira wa miguu ya KMC FC. Tulikuwa tumepanga kabisa kwamba msimu wa pili unapoanza, ambao tayari umeanza, basi tulikuwa tumetaka mechi zote za KMC FC ziwe zimechezwa kwenye uwanja huu. Lakini mkandarasi kampuni ya Group 6 ameshindwa kwenda na ile kasi ambayo sisi tulikuwa tunaihitaji. Ni matarajio yangu kwamba ujio wako utatusaidia kumpushi mkandarasi ili aweze kukamilisha kazi hii kwa wakati. Yeye amesema atakamilisha ifikapo mwezi wa tatu tarehe 30. Sisi tukiangalia tunaona mwezi wa tatu ni kesho tu. Lakini kama atakubali na atakuwa tayari kufanya kazi usiku na mchana, hii kazi itakamilika. Kwa sababu kazi iliyobaki hapa sasa hivi ni kumalizia hapa kwenye eneo la pitch na sehemu ndogo ya majukwaa. Akijikomiti nina hakika anaweza kumaliza. Sasa ni matarajio yangu kwamba uwepo wako, msukumo wako unaweza ukamfanya mkandarasi akaikamilisha kazi hiyo kwa wakati, ili wana Kinondoni wapate kile ambacho wamekuwa wakisubiri kwa muda mrefu.
Kwanza ni kushukuru kwa kufanya ziara hii katika uwanja huu wa mpira, na ni vyema kwamba umefanya ziara hii kuona jinsi gani tutatekeleza miradi yetu ya mikakati katika manispaa ya Kinondoni, ambapo kwa sasa mojawapo ya miradi ya mikakati ambayo tulioipanga kutekeleza kuikamilisha ndani ya mwaka huu wa fedha ni mojawapo ikiwa ni huu mradi wa uwanja wa Mwenge. Kwa hiyo sisi kama manispaa ya Kinondoni kupita kamati ya fedha tayari tumeshalipa malipo yote ya mkandarasi, kwa maana kwamba asilimia 70 ya kile ambacho ya mkataba wetu tumeshamlipa, na juzi tu tumetaka kumlipa karibia milioni 483 pale ambapo alipo raise certificate number 4. Kwa hiyo tunatarajia kwamba kasi ya ziara yako itaongeza spidi ya ukamilishaji wa mradi huu, kwa sababu ni kweli kama ambavyo ameelezea engineer, mkandarasi huyu anatuangusha sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na nadhani hatutarajia tena kuwa na wakandarasi wa aina hii katika manispaa yetu. Naamini kwamba ziara yako itashtua shtua kidogo kuhakikisha kwamba hii kazi inamalizika ndani ya kipindi hiki, ili sasa angalau sasa timu yetu ya KMC FC iweze kabla msimu huu kumalizika iweze kutumia uwanja wake. Asante.
Ya ujenzi wa mradi wa uwanja wa mpira wa Mwenge. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, utekelezaji wa mradi huu ulianza mwaka 2020 mwezi Februari, awamu ya kwanza, na baadaye awamu hiyo ya kwanza ilikamilika mwaka 2021 mwezi wa sita. Na awamu hiyo ilijumuisha ujenzi wa majengo ambayo yana wingi mbili zenye maduka 70, hosteli za wachezaji vyumba 8, gym, majukwaa maalum ya VIP na majukwaa ya mashabiki. Na ulisanifiwa na kusimamiwa kwa awamu ya kwanza na consultant anaitwa CPC. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, awamu ya pili inatekelezwa na mkandarasi ambayo awamu hii sasa mkandarasi anaitwa Group 6 International na alianza kazi zake tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka 2022, na awamu ya kwanza muda wa kwanza wa utekelezaji ulikuwa ni miezi 6 ambao ungeishia tarehe 15 Julai mwaka 2023, lakini hatukuweza kukamilisha kwa sababu mbalimbali, na muda wa nyongeza wa mwisho uliotolewa sasa ni tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka huu wa 2024. Ujenzi huo unajumuisha Pichi eneo la kuchezea ambalo mwisho litakamilishwa kwa nyasi za bandia, ujenzi wa majukwaa ya watazamaji, ujenzi wa mifereji ya maji ya mvua na uwekaji wa mifumo ya umeme. Jumla ya gharama ya mradi huu kwa mujibu wa huu mkataba ambao tunaendelea nao ni shilingi bilioni 4.06, na mpaka sasa tumeshalipa shilingi bilioni 2.8 sawa na asilimia 70 ya pesa zilizotengwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa ujumla wake mpaka sasa ukichukua awamu ya kwanza utekelezaji na hii awamu ya pili, mradi huu unatarajiwa kutumia jumla ya shilingi bilioni 7.2, ikiwa na maana bilioni 3.09 ni za ile awamu ya kwanza na awamu hii ni bilioni 4.06. Na hatua za utekelezaji wa kazi mpaka tulipo sasa kwa jumla yake ni asilimia 80 kwa mkataba huu, lakini kwa kazi nzima kwa maana pamoja na majengo ni asilimia 90. Na hizo kazi kubwa nilizozisema za ujenzi wa eneo la kuchezea, majukwaa ya watazamaji na mifereji imeshafanyika kwa asilimia 80 mpaka sasa. Kwa moja moja, matabaka ya chini ya udongo ni asilimia 100, ECRR sasa hivi kwa asilimia 60, na tabaka la nyasi za bandia utekelezaji unaonekana ni asilimia 0, lakini manunuzi yake na vitu vingine vyote vilishanunuliwa, tulishavikagua na vipo site. Kwa hiyo ili itakapokuwa limekamilika, kazi itakuja kukamilika, itaonekana inakwenda asilimia 100 kwa haraka. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulikuwa na changamoto mbalimbali wakati wa utekelezaji kwa awamu zote mbili, na hizo changamoto ziko kwenye mafungu mawili, kama nyingine ni za kiufundi lakini nyingine ni za kiutendaji. Hizo za kiufundi ni usanifu ambao ulikuwa haukidhi mahitaji halisi na jinsi kazi ambazo zingepaswa kufanyika. Lakini changamoto ya pili ilikuwa ni ya utekelezaji. Mkandarasi amekuwa anachelewesha kazi, hafuati mpango kazi kama inavyopaswa. Na hili tumelimitigate kwa kuongeza sasa supervision. Timu iko hapa muda wote, tunaendelea kusimamia, na kama unavyoona sasa kazi zinaendelea kufanyika. Baada ya kumalizika kwa tabaka hili, kazi ya uwekaji nyasi ni kazi kama ya muda wa wiki 2 na itakuwa imekamilika na ufungaji wa magoli, na hivyo uwanja unaweza kutumika kwa maana ya kwamba tukimaliza kuweka nyasi na mabenchi ya kukalia yamekamilika, pamoja na changamoto nyingine za umaliziaji wa vitu ambavyo vitaboresha kazi zaidi, lakini uwanja utakuwa umekamilika na unaweza kuanza kutumika kwa awamu mbalimbali. Na kwa sababu mechi hazichezwi kila siku, maana yake tutaendelea na marekebisho kidogo kidogo mpaka tutakapokuwa tumefikia mahali pake. Lakini pamoja na maboresho ambayo yanazidi kama hayo uliyotuongezea leo, tutayaingiza kwenye usanifu na yenyewe na yatafanyiwa gharama zake, tutapitisha kwenye vikao vya mkurugenzi hadi kwenye kamati ya fedha, na baadaye tunaweza tukapata approvals za kuongeza hizo gharama ili kuboresha zaidi paweze kutumika hata kwa shughuli za kitaifa kama ulivyo.